Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani Msongozi, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba sasa swali langu namba 25 lipatiwe majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi, Mheshimiwa David Silinde, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mifugo na Uvuvi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani Msongozi, mbunge wa viti maalum mkoa wa Ruvuma kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ili kufuga samaki kwa vizimba inabidi kuainisha maeneo yanayofaa ziwani kwa kuzingatia vigezo vya kisheria na kitaalamu. Katika awamu ya kwanza, serikali ilitoa fedha katika mikoa ya kanda ya Ziwa Victoria ambayo yalikidhi vigezo vya kisheria na kitaalamu baada ya kufanyiwa tathmini katika mwaka wa fedha 2021/22 na 2022/23. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2023/24 serikali kupitia taasisi ya utafiti wa uvuvi kwa maana TAFIRI imepanga kufanya tathmini ya kimkakati ya mazingira, yani Strategic Environmental Assessment, katika Ziwa Nyasa ili kuainisha maeneo yanayofaa kwa ufugaji wa samaki kwa vizimba kwa kuzingatia vigezo vya kisheria na kitaalamu. Pia TAFIRI itaanza ufugaji samaki kwa majaribio kwa kushirikiana na wananchi kufanya uzalishaji wa vifaranga vya samaki aina ya magege kwa maana ya Oreochromis korongae na ufugaji wake kwa vizimba. Hatua hii inalenga kuwajengea uwezo wananchi ili waweze kuendelea na ufugaji pindi taratibu zitakapokamilika.
Mheshimiwa Jacqueline Msongozi, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Sasa naomba niulize swali moja dogo la nyongeza lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kwa nini serikali inadhoofisha ustawi wa Ziwa Nyasa katika mkoa wa Ruvuma ikiwa pamoja na kuwadhoofisha wananchi wa mkoa wa Ruvuma hususan wilaya ya Nyasa? Swali la pili, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais ametenga shilingi bilioni 20 kwa ajili ya kuendeleza maziwa, lakini bilioni 20 hizi zote zinapelekwa katika Ziwa Victoria. Kwa nini serikali haiweki uwiano sahihi katika maziwa yote haya matatu ikiwemo Ziwa Victoria, Ziwa Nyasa na Ziwa Tanganyika?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu. Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Waziri naona kasimama. Mheshimiwa Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa fursa hii ya kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Jacqueline Msongozi. Mheshimiwa Spika, kabla sijajibu swali hili, kwa ruksa yako, sekunde moja ninaomba nitumie fursa hii ya bunge hili tukufu nami kumshukuru Mwenyezi Mungu na pili kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa imani yake kwangu na kunikabidhi kazi hii ya kuongoza Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Mheshimiwa Spika, naomba pia niendelee kuomba ushirikiano kwa waheshimiwa wabunge wenzangu wakati wote wa kutekeleza majukumu haya. Mheshimiwa Spika, swali la Mheshimiwa Msongozi lenye vipengele A na B. La kwanza juu ya kudhoofisha Ziwa Nyasa. Nataka nimhakikishie ya kwamba serikali haina mpango wa kudhoofisha Ziwa Nyasa. Na katika bajeti hii ya 22/23 na hata katika bajeti ya 21/22 serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan inayo mambo iliyofanya katika Ziwa Nyasa, ikiwemo ujenzi wa soko katika jimbo la Nyasa linaloongozwa na Mheshimiwa mbunge Injinia Stella Manyanya. Na hivi sasa tupo katika hatua ya mwisho ya kukamilisha hatua za ujenzi wa soko lile, alimradi tuweze kuliruhusu liweze kutumika. Lakini kama haitoshi kuhusiana na...
Mheshimiwa Waziri, tusaidie kufupisha hayo majibu tafadhali.
Asante sana. Na jibu la pili, uwiano. Mheshimiwa Spika, katika jibu la msingi alilolitoa Mheshimiwa Naibu Waziri ambaye ninampongeza kwa majibu yale mazuri, ni kwamba hatua ya mwaka huu ni hatua ya Ziwa Nyasa. Naomba Mheshimiwa mbunge Msongozi na wabunge wa mkoa wa Ruvuma, lakini pia vile vile na wabunge wa mkoa wa Kigoma wawe na uhakika ya kwamba sasa zamu yao na wao inafikiwa baada ya hatua hizi za msingi kuwa zimetekelezwa, ikiwa ni pamoja na Ziwa Rukwa pia vile vile litafikiwa pia. Asante sana.